Ikiwa uliamini kwamba Wi-Fi ni mwisho wa matatizo, yani Wi-Fi ndio limitation ya technology, basi ulijidanganya. Technology imekuja na kitu chengine kipya kabisa kwenye ulimwengu wa teknolojia. Badala ya Wi-Fi sasa kuna kitu kinaitwa Li-Fi. Unasikia inavyo sound? Ni nini Li-Fi? Li-Fi ni Light Fidelity. Hii ni sawasawa na ile Wi-Fi unaoikumbuka ya kutumia mawimbi ya radio, lakini hii Li-Fi inatumia mwanga. Hii ni teknolojia ambayo simu yako itapokea data za internet kwa kupitia mwanga. Kama ulikuwa unaunganisha Wi-Fi kupitia router, lakini sasa utapata internet kwa kupitia balbu yako juu. Yaani balbu ndiyo ambayo itatoa internet. Simu au vifaa vinavyokuja kuanzia sasa vitakuwa na kitu ambacho kinaitwa photodiode. Hii ndiyo itakuwepo kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako na itapokea internet kutoka kwenye balbu. Hii ni Li-Fi, Light Fidelity. Maana yake sasa unaenda kupokea internet kupitia mwanga na siyo tena mawimbi ya redio. Hebu tuangalie kidogo hii Wi-Fi tunaotumia na hii teknolojia mpya, kuna utofauti gani? Tunapopima utofauti kwenye jambo la internet, tunaangalia mambo kadhaa kama vile kasi. Hii kasi ya Li-Fi ikoje? Wi-Fi tunaotumia hii ya kawaida ambayo ni toleo la mwisho kabisa, labda ni Wi-Fi 6 mpaka Wi-Fi 7, hii kasi yake ni mpaka GB 10 mpaka 20 kwa sekunde. Lakini Li-Fi, teknolojia hii ya light, mpaka GB 100 kwa sekunde. Meaning kwamba kwa spidi sasa Li-Fi imepindua meza kabisa, haishikiki kabisa. Wi-Fi hii tunaotumia, kwa mfano kama uko kwenye chumba na mwenzako uko chumba chingine, anaweza kupata internet au anaweza kupata huduma kwa sababu Wi-Fi inapasua ukuta, inaenda chumba chingine. Lakini Li-Fi hapana, ni kinyume kabisa. Hapo humo humo kwenye chumba inaishia humo humo. Ni sawa kwamba umewasha balbu chumbani mwako, mwanga unaishia ndani mwako tu. Vipi ishu ya usalama? Na kusudia kulinda Wi-Fi yako isitumike. Kwenye Li-Fi ni balaa kabisa. Wi-Fi tunayotumia hii, mtu anaweza kutumia bila ya wewe mwenyewe, bila ya ridhaa yako. Kama nilivyokuambia kwamba inaweza kwenda mpaka chumba chingine na mtu akatumia au na mtu akapenya akafanya mambo yake, lakini Li-Fi inaishia chumbani mwako, meaning kwamba hakuna mtu yoyote, au kama mtu kajitega sehemu hawezi kupata access ya kuingia internet yako kwa sababu Li-Fi inamaliza ndani ya chumba chako. Kwa usalama, Li-Fi ni salama zaidi kwa sababu haitoki nje ya eneo. Wi-Fi tunayotumia inatumia mawimbi ya radio, radio wave, na kuna vifaa vingine pia vinatumia mawimbi ya radio. Kwa mfano Bluetooth inatumia radio wave, kwa mfano X-ray inatumia radio wave, na hiyo Wi-Fi yenyewe inatumia mawimbi ya radio. Kwa hiyo muda mwingine hutokea maingiliano ikawa yani hakueleweki. Kwa mfano kama ukiwasha Wi-Fi halafu na Bluetooth halafu ukawa jikoni na jikoni kuna microwave, hapo lazima kutatokea tu mchanganyiko kwa sababu vifaa vyote vitatu vinatumia mawimbi ya radio. Unaweza ukapata uslow au inawezekana huduma isipatikane kabisa. Lakini Li-Fi inatumia light, kwa hiyo hata kama kuna kifaa chengine kinatumia mawimbi ya radio hakitopata hitilafu na wala hakutotokea kitu chochote. Li-Fi ni kiboko yao. Li-Fi iko kwenye hatua za mwisho za majaribio, sio za uvumbuzi, za majaribio, meaning tayari imeshakuwa tayari iko kwenye majaribio na tayari kwenye baadhi ya taasisi na maeneo tayari imeshaanza kutumika. Niambie, unaionaje Li-Fi? Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment. Li-Fi.